Leta hapo. Wale tunaenda pamoja, usidhani rahisi hivyo unafikiria. Mi sipendi nonsense, sipendi hiyo michezo. Sababu tukikaa na wewe hapa ukose kuona Mungu is very painful. Tutasema nini? Tukikaa ukose kuona Mungu tuharibu wakati. Chukua sadaka yako ya madhabahu. Karibia hapa madhabahuni. Fikisha quality. Fikisha quality yako ile unafaa kufikisha kwa Mungu. Wale tuko nyumbani 0700 369473. Karibia kama umemaliza kutoa, karibia. Usiweke mchezo kwa maisha yako. Ingekuwa nafanya mchezo hii madhabahu huwezi fika hapo. Maanisha kwa maisha yako. Ibada yako, maombi yako. Maanisha kile unafanya. Songa songa. Hata mbingu kule ikiona huyu mtu amemaanisha itakuja. Usidhani ati Mungu anakujanga kwangu ati mimi ni kijana. Anaonanga my servant. Anaona this is my servant. Na mi sipunguzangi ibada yangu. Vile naifanya naifanya hivyo. Masaa ya kumpa Mungu muda ndampa muda. Masaa ya kukemea nitakemea mpaka ushangae kama ni mimi. Kwa nini watu wanakufa, wamekufa kufa kiroho? Sababu hawamaanishi kile wanafanya. Mimi sitaki siku moja ulie useme oh, nilikaa na apostle hiyo miaka yote hakuniambia hii ni mbaya. Ile mbaya nitakunyorosha. Afadhali unionyeshe niange hivi. Useme usifunge hiyo TV asinione. Afadhali unionyeshe niange hivi mbali. Because destinies are dying. You have to mean what you are doing. Tunaingia kwa worship. Ukiingia kuomba maanisha. Kuna malaika hapa juu wanaangalia. Na wako na record leo. Wanajua leo ni siku yetu. Wako na record yetu, wanaangalia kile kinaendelea. Wanajua kila mtu ambaye huwa kwa ibada hii. Watapita hapo. Kuna wale watapita wakisema, na mtumishi alimwambia nini huyu mama? Ametimiza hiyo? Hajatimiza. Wana minus wewe. Hakuna miracle ingeponya Elisha, nani, Naaman. Miracle ni moja tu. Jitupe Jordani mara 7. Hiyo tu ndio kaneema amepewa kakupona. Hakuna ingine. Tunaingia kwa anga, tushike anga na tufanye kazi ya kesho. Kuna watu hamna ulinzi. Nimeona mtu ako na boma na ina fence. Kuna watu hamna ulinzi wa anga. Adui akiamua kupiga ataingia tu. Sababu there is no protection. Hauna cover. Wakiamua kuingia tu wataingia wakuvamia. Ilitolewa kitambo lakini wewe hujui.
Ukiomba uitishe Mungu ulinzi. Uangalie ni wapi ulitolewa ulinzi yako. Uitishe Mungu ulinzi. Inua mikono yako juu. Worship. Inua mikono yako juu. Tawala, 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 Baba tawala. Bwana Yesu, oh tawala, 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 Baba tawala. Yesu Baba, oh tawala, karibu, karibu, oh, karibu, Baba karibu. Tawala, Yesu Mungu, oh tawala, haya, tawala Baba, tawala Baba, oh tawala, Baba, karibu Yesu, Bwana tawala, oh tawala, tawala Baba, tawala Baba, oh tawala, inua Yesu, karibu Mungu, oh tawala, aya, tawala Baba, tawala Baba, oh tawala, inua Mungu, Bwana tawala, oh tawala, bariki Yesu, Bwana wa mabwana, oh tawala, inua Yesu, tawala sasa, oh tawala, tawala Baba, tawala Baba, oh tawala, ushuke Yesu, tawala Baba, oh tawala, ogopa Yesu, tawala Baba, oh tawala, Bwana wa mabwana, Bwana wa uwezo, oh tawala, Mungu wa Eliya, Yesu wa uwezo, Yesu wa wana, Yesu wa Paulo, Yesu wa ng'ambo, Yesu wa wana, Yesu wa mitume, Bwana tawala, oh tawala, Yesu wa uwezo, Bwana tawala, oh tawala, karibu Yesu.
Tawala Baba,
Tawala,
oh tawala, oh
tawala, Baba tawala,
ushuke sasa, Bwana wa mabwana, oh tawala,
tawala, tawala, tawala, Baba tawala,
tawala, tawala, tawala, Mungu tawala,
tawala,
Bwana Yesu, Bwana tawala,
tawala, tawala, Baba tawala,
tawala Baba, tawala Baba,
tawala, tawala,
oh tawala,
tawala, Baba tawala.
Unaweza Jehova. Mtumishi wako ameumizwa, roho yake imeumia sana, machozi imejaa kwa roho, machozi imejaa kwa macho. Bwana Yesu, usinyamaze, tetea mtumishi wako, tetea roho yake tu. Tena usiniache kama yatima, pigania mtumishi wako. Bwana, saidia mtumishi wako, roho yake imewindwa. Tena maadui wamekaa kikao, wamefurahia, wameunda njama. Bwana, tetea mtumishi wako, tetea roho ya mtumishi wako, saidia roho yake. Unajua uwezo wake na unajua udhaifu na unyonge Baba. Unajua ile ninaweza na unajua ile siwezi. Ile siwezi usikubali nipate, na ile wewe unaona inaweza, nipe nguvu Baba, nipe nguvu ya kuiweza. Vita imekuwa kali, moyo umejaa machozi, moyo umejeruhiwa, roho imewindwa, na ile kazi nayo iko mbele. Hiyo kazi ni nyingi, tena inahitaji msaada wako, tena inahitaji neema yako. Sina ndugu na dada, macho yangu nimeinua kwako. Sina baba wa mwili na mama. Wakati mwingine ni ngumu, ngumu tu Bwana, inakuwa ngumu, inakuwa ngumu sana, tena ina changamoto, na marafiki wamegeuka wote, wamekuwa maadui. Bwana, saidia mtumishi wako, wezesha mtumishi wako tu. Nayo dua, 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 dua Baba. Oh, ombi la mtumishi wako Jehova ikufikie tu, na wao niongezee neema, na wao niongezee mafuta, na wao niongezee kibali, na wao niongezee roho mpya, na wao niwezeshe tu. Oi Baba, Oi Jehova, oi Bwana Yesu, umeniokoa na mitego yao. Umesikia vile walisema nilikuwa mawindo yao, lakini wao ukaniokoa. Oi Baba, oi my Father, oi Jehovah, oi oh Baba, nguvu zangu ni wewe, nguvu zangu ni wewe. Roho inaumia, roho imeumia, imeumia Baba, roho imeumia, roho imeumia Mungu, roho imeumia Ebeneza, roho imeumia. Oh Bwana niwezeshe, Jehova niwezeshe, Adonai niwezeshe, nipiganie vita, nitetee Bwana, nitetee Bwana, nitetee Bwana, nitetee. Tetea ile boma, tetea haya madhabahu, tetea nyumba hii, tetea roho ya mtumishi wako. Na ule mtumishi wako wamemnyang'anya huduma, Bwana muwezeshe. Na ule mtumishi wako wamemuibia kila kitu, wamemuibia mali, wamemuibia huduma, wamemuibia ndoa. Bwana msaidie, msaidie tu, msaidie my Father, msaidie Mungu. Somebody pray. Make your appeal to Jesus. Make your appeal to Jehovah. Mwambie Bwana vile wamekufanyia. Mwambie vile wamekupangia. Mwambie vile wamekushambulia. Mwambie vile wamekuvamia. Unaweza ukawashtaki. Mwambie Bwana vile wamekufanyia. Mwambie vile wamekaa vikao, vile wametaja jina yako. Mwambie vile wamekupangia mabaya. Oh, Jehova unaweza. Jehova unaweza. Jehova unaweza. Huyu mtumishi umsaidie. Huyu mchungaji umsaidie. Huyu mhubiri umsaidie. Wamemnyang'anya kila kitu Baba. Wamemnyang'anya madhabahu. Wamemnyang'anya ndoa. Bwana muokoe. Jehova muokoe. Muokoe. Muokoe my Father. Ninaumia sana sana, ninaumia sana Baba.
Sana, ninaumia sana Baba.
Ninaumia sana sana, ninaumia sana Baba.
Ninaumia sana, sana, ninaumia sana Baba.
Ninaumia sana sana, ninaumia sana Baba.
Ninaumia sana, sana, ninaumia sana Baba.
Nina majaa mengi, Bwana, ninaumia sana Baba.
Ninaumia sana, sana, ninaumia sana Baba.
Nina machozi mengi Baba, ninaumia sana Baba.
Ninaumia sana, sana, ninaumia sana Baba.
Nina kilio kingi Mungu, ninaumia sana Baba.
Ninaumia sana,
Mwadhani wako,
ninaumia sana Baba.
nina machozi mengi Baba, ninaumia sana Baba.
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Tawala Baba, nikaumia sana sana, nikaumia sana Baba.
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Mwadhani wako, kwa habari hizo Baba, nimeumia sana Baba.
Ninaumia sana,
Oi Baba,
ninaumia sana Baba.
nikaumia sana sana, nikaumia sana Baba.
Ninaumia sana,
Tawala Baba,
ninaumia sana Baba.
imekuwa ngumu sana, nimeumia sana Baba.
Ninaumia sana,
Tawala Baba,
ninaumia sana Baba.
kwa habari hizo Yesu, nimeumia sana Baba.
Ninaumia sana,
Mwadhani wako,
ninaumia sana Baba.
habari zile Baba, nimeumia sana Baba.
Ninaumia sana,
Tawala Baba,
ninaumia sana Baba.
imekuwa ngumu sana, nimeumia sana Baba.
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Oi Baba, nilipopata hizo habari, nimeumia sana Baba.
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Sana Baba, nikaumia sana sana, nikaumia sana Baba.
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Tawala Baba, walipanga mengi Baba, nimeumia sana Baba.
Ninaumia sana,
Oi Mungu,
ninaumia sana Baba.
nikaumia sana sana, nikaumia sana Baba.
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Karibu Baba, nikaumia sana sana, nikaumia sana Baba.
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Mwadhani wako, na wao tangulie njia, njia, njia ile naenda. Bwana tangulia njia ya huduma, maono, maono ambayo umenipatia Bwana tangulia, uamshe roho yangu, uiamshe, uiamshe, uiamshe usiku, roho yangu ikutafute, uiamshe Baba, uamshe moyo wangu. Tangulia, tangulia sauti, tangulia Baba, tangulia maono, tangulia kazi ya kesho. Kuna watu wanakuja Bwana sijawajua. Baba tangulia, nipe uwezo wa kubariki hizo roho, nipe uwezo wa kufungua hizo roho, nipe uwezo wa kuongea na hizo roho. Bwana nipe uwezo, nipe uwezo Jehova, nipe uwezo Mfalme, nipe uwezo wa kuongea na huyo mama, nipe uwezo wa kuongea na huyo mzee, nipe uwezo wa kufungua wale ambao ni mateka. Bwana nipe uwezo, nipe uwezo niongee nao, nipe uwezo Baba niwafungue. Naomba uwezo usiku wa leo nikiwa kwa madhabahu yako Bwana, naomba uwezo, naomba ujumbe, wewe unipe ujumbe kwa kazi ya kesho, unipe ujumbe na unipe uwezo nitekeleze hiyo ujumbe. Naomba uwezo, naomba uwezo my Father, naomba uwezo Mungu wa neema, naomba uwezo Mungu wa huruma, naomba uwezo. Usikie dua, dua ya mtumishi wako, sauti ikufikie, kilio cha mtumishi wako. Bwana saidia, Tangulia Baba, tangulia Jehova, tangulia Adonai, tangulia Baba yangu, tangulia Mungu wa neema, tangulia Mungu wa huruma, tangulia Bwana wa mabwana, tangulia Baba wa yatima, tangulia, tangulia, tangulia Mungu, tangulia Vanessa, tangulia Jehova Baba, tangulia, tangulia tu roho ya mtumishi wako Bwana, tangulia Bwana, tangulia kule ninaenda Bwana, tangulia. Oh Jehova, unaweza, unaweza Mungu, unaweza Jehova, unaweza Mfalme, unaweza Masia, unaweza Adonai, unaweza Baba yangu Bwana, unaweza. Naomba uwezo, kazi ya kesho, kazi ya kesho, kazi ya kesho. Bwana nipe uwezo, nipe uwezo, nipake mafuta, nipe uwezo, uwezo wa ukombozi, uwezo wa uponyaji, uwezo wa miujiza. Naomba uwezo, my Father, achilia uwezo wako, achilia uwezo. Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema. Naomba uwezo wako, uwezo wako my Father, uwezo wako, uwezo wako, uwezo wa ukombozi, uwezo. Weke nguvu kwa mikono, weke nguvu kwa ulimi wangu, weke nguvu kwa macho yangu Bwana, weke nguvu, weke nguvu, weke nguvu kwa mikono, weke nguvu kwa macho yangu, weke nguvu. Roho Bwana, weka nguvu kwa ulimi wangu, weka nguvu. Oh my Father, weka nguvu uso wangu, ujae nguvu, ujae mamlaka, ujae uwezo. Bwana, weka nguvu. My Father, Lord, anoint me, anoint my spirit, anoint my tongue. Lord, anoint me. Naomba nguvu mpya, mikono hii iloe nguvu. Oh, macho, macho yaloe nguvu. Kazi mpya Bwana ianze, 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 ianze kwa jina la Yesu. Kazi ianze, ianze. Inuka kwa miguu yako sasa, ingia kwa kasi. Inuka kwa miguu yako, shika hiyo maroho, anza kushika, shika hiyo maroho, shika hiyo maroho inatembea kwa anga. Maliza kazi yao sasa, maliza kazi yao leo. Shika hiyo maroho, maroho, maroho inaofungia watu. Shika hiyo maroho, maroho ya magonjwa ikamate, maroho ya kansa, ndio wanapika kansa. Shika maroho ya kansa, maroho ya high blood pressure ikamate, maroho ya diabetes ikamate. Shika hiyo maroho, shika. Naingia kwa anga, nashika maroho inaoleta kansa kwa jina la Yesu. Nashika maroho inaoleta diabetes kwa jina la Yesu. Nashika maroho inaoleta HIV kwa jina la Yesu. Nashika maroho, maroho ya madeni, maroho ya umasikini, naikamata, naikamata, naikamata. Maroho ya rejection naikamata, nashika mateka, nashika mateka, nashika mateka, nashika mateka, nashika mateka. Kansa, kansa, kansa. Oh, maroho ya kansa inakamatwa, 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 inakamatwa. Maroho ya talaka inakamatwa, inakamatwa. Kifo ya mapema, kifo ya barabara, ajali ya barabara, ndio hiyo, kamata, shika hiyo ajali, ajali ya barabara. Oh, tunawakamata, tumejua siri zao, wakamatwe, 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 wakamatwe. Ajali kwa barabara ndio hiyo, shika, shika mateka, shika mateka, na shika hiyo, na shika ajali kwa barabara, umwagikaji wa damu, kifo ya mapema, ndio hiyo, shika, shika, ndio hiyo. Oh, la pa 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 ya la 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 la, nashika, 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 zinakamatwa. Moto, Umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Ajali ya barabara nakamata, maroho ya kansa nakamata, maroho ya HIV nakamata, kiroho ya kiwete nakamata kwa jina la Yesu. Maroho ya usingizi kanisani nakamata, nashika hiyo, nashika usingizi, nashika maroho inaoleta usingizi, nakamata, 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 nakamata maroho ya confusion kwa ibada nakamata, nakamata kwa jina la Yesu. Inakamatwa, inakamatwa. Confusion, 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 confusion. Ndio hiyo kamata, ndio hiyo kamata, ndio hiyo kamata. Mavazi ya kimapepo, maroho ambayo ina control manguo nakamata. Oh, inashikwa hiyo, inashikwa mateka, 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 inashikwa, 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 inashikwa. Nakamata hiyo, nakamata, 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 nakamata. Usingizi wa kiroho, ndio hiyo shika, ndio hiyo shika, ndio hiyo shika, ndio hiyo shika, ndio hiyo shika. Wameiba huduma, ndio wao. Kamata, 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 kamata. Maroho ya kuiba, ya kuiba huduma, maroho ya kuiba, ya kuiba mali, maroho ya kuiba, ya kuiba, ndio hiyo, ndio hiyo, shika, shika, achilia huduma yako. Wamekamata, wameshika maono, achilia, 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 achilia. Oh, yakalalala, haribu kazi yao, kazi yao, kazi yao. Tunabomoa, tunaharibu, haribu kazi yao, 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 kazi ya wachawi, kazi yao na haribu, kazi ya washirikina, kazi yao na haribu, kazi ya madhabahu ya uchawi na haribu. Oh, nashika maroho za umalaya, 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 ndio hiyo, shika, shika hizo maroho wanaoangusha wahubiri, wanaoangusha. Oh, kamata, kamata, nakamata, nakamata kwa jina la Yesu. Nabomoa, navunja hiyo, navunja, navunja umalaya. Jezebel, maroho ya Jezebel. Oh, yabala baba lantala biaka zakala bakata yantarianasa yakatalabaka zakarianta baba. Nashika maroho yao, nashika utawala wao, nashika ujanja wao, nashika mamlaka yao. Imekamatwa, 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 imekamatwa. Anza kuachilia watu, fungua watu kwa anga, fungua watu waende kwa makanisa, fungua watu waende wakaabudu, fungua watu. Oh, nafungua watu waende wakaabudu Jehova, nafungua watu waende wakaabudu Masia, nafungua watu kule wameshikwa na wafungua, kule wamekamatwa na wafungua, kule wamezuiliwa na wafungua. Nafungua roho, roho za watu, roho za watu kule wameshikwa, roho za watu kule wamezuiliwa, roho za watu kule wamekamatwa, roho za watu naziachilia, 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 naziachilia. Achilia hizo roho, roho zilizoshikwa, roho zilizozuiliwa, ziachilie. Ibada ya kesho, ongea, ongea, waelekeze kwa njia. Wanaotoka Murang'a waonyeshe njia, wanaotoka Machakos waonyeshe njia, wanaotoka Kitui waonyeshe njia, Wanaotoka Karatina waonyeshe njia. Walio Nairobi waonyeshe njia. Njia, njia ndio hiyo, njia ya kuabudu, njia ya kwenda kwa madhabahu. Waonyeshe njia, waonyeshe njia. Tangaza mkono wa Bwana wa uwezo, mkono wa Bwana wa uponyaji, mkono wa Bwana wa ukombozi, mkono wa Bwana. Oh, mkono utembee kwa nyumba hii. Roho wa Bwana atawale, Roho wa Bwana atembee, Roho wa Bwana aponye, Roho wa Bwana afungue, miujiza itendeke, maajabu itendeke. Somebody pray. Somebody pray. Neema itembee, watu waokoke, wafungwa wafunguliwe, miujiza itendeke. Naachilia kibali, kibali kwa njia yangu, kibali cha Bwana, kibali. Oh, roho zinazotembea usiku nazikamata kwa jina la Yesu. Roho zinazofanya kazi usiku nakamata kwa jina la Yesu. Naharibu network yao, naharibu kazi yao. Mshukuru Bwana Yesu. Bwana Yesu, asante. Asante kwa neema. Asante kwa anga mpya. Asante kwa milango mpya. Bwana Yesu, asante. Asante kwa maono haya. Asante. Bwana Yesu, asante. Asante kwa kibali. Asante kwa mlango mpya. Asante kwa ulinzi wako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nafunga kila milango, kila milango mibaya iliyofunguliwa naifunga kwa anga. Bwana Yesu, asante. Asante kwa upako wako. Asante kwa miujiza. Asante kwa ukombozi. Karibia kwa madhabahu, ukimwambia Bwana asante. Asante kwa neema yako. Asante kwa usiku wa leo. Asante kwa anga mpya. Asante kwa kibali kipya. Asante kwa wokovu wako. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, asante kwa watumishi wako. Asante kwa maisha yao. Ninawaombea baraka na neema yako Bwana. Ninawaombea mkono wako wa ushindi uwe juu yao. Ninaomba malaika ule ufanya kazi usiku awaamshe. Awaamshe wapigane vita vya usiku. Thank you Holy Spirit. Ninafunika watoto wako sasa kwa damu ya Yesu. Ninaachilia mwanzo mpya usiku wa leo. Ninaachilia uwezo wa kugusa anga ambazo hawajagusa. Ninaachilia uwezo wa kupenya kule ambako hawajapenya sasa. Bwana Yesu wahurumie. Wasamehe dhambi na makosa. Waitikie tu my Father. Kule roho zao hazijagusa, sasa wafungulie mlango waanze kugusa. Ninawapeana mikononi mwako sasa my Father. Bwana Yesu wapokee tu, nimekuona. Ninaomba ukubali wakuone sasa. Ninaomba ukubali tu wakuone. Asante kwa damu yako. Asante kwa ule mkono wako wa neema.
Tangaza watumishi wako wamebarikiwa kutoka sasa. Anga yao na maisha yao isibaki ya kawaida. Bwana Yesu, nimewabariki. Nimewaombea mafanikio kutoka leo. Hakutakuwa na kikwazo wala kizuizi. Watu hao wamebarikiwa. Nimewaondolea kikwazo cha roho. Nimeondolea kikwazo cha majina na cha kila aina. I speak a new beginning from today. Bwana, wachague, wachague my Father. Waitikie sasa mfalme. Wamekaa nje ya malango muda mrefu, wafungulie mlango sasa wakuone. Asante Baba Mtakatifu. Upokee sifa, upokee ibada ya watumishi wako. Ikakupendeze tu. Na ikikupendeza wewe uwatembelee vile ulitembelea Sulemani. Uwatembelee kwa ndoto na uwatembelee kwa maono. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Pe Bwana sadaka mzuri ya makofi. Wale pastors, toa viatu yako, simama hapo. Simama ukiangalia hivi. Pastors. Mko wengi? Simama katikati. Halo. Nataka uelekeze mkono wako hapa. Nataka utumie madhabahu yangu kugusa hiyo anga ugusi. Si mpaka zote. Halo. Listen kwanza, uwe na instruction. Utumie kugusa hapo. Alafu uwe na hiyo kitu nataka kugusa kwa mawazo. Mungu aliambia Joshua, leta mkono. Mungu aliambia Joshua, inua upanga wako elekeza Ai. Umewahi kusoma hapo? Ni kiroho. Ni kiroho. Nataka hapo ugusangi sasa, utumie madhabahu kugusa. Sijui ni uwe na hiyo kitu hujawahi kugusa kwa akili. Hivyo ndio inaletwa. Sasa inua, sababu wewe ni pasa, ni mtu wa kiroho. Sasa gusa hiyo kitu hujawahi kugusa. Ilete kwa akili. Ilete kwa mind. Uiguse sasa. Ilete kwa mind. Ilete kwa mind sasa. Ilete kwa mind. Somebody Jesus. Aya. Kwani ilikuwa mwangukie? Ilete kwa mind sasa, iguse. Already hao wameanza kugusa. Ilete kwa mind, iguse. Iguse, ilete kwa mind, iguse. Hiyo anga hujawahi kugusa. Ilete kwa akili, gusa hiyo anga sasa. Oh yes, tunaingia hapo. Walikulaani, niko nyuma yako, hiyo laana iwezi simama. New level nao wale mko nyumbani. Umepewa anga mpya sasa. Umepewa neema mpya sasa. Kila huku haikugusa. Umepewa nafasi uguse sasa. New level. Usiwahi kukwama. Usiwahi kuzuiliwa kutoka leo. Pokea jina mpya. Pokea maisha mapya sasa. Ya kale imeisha. Ya kale imeisha. Inua mkono wa pili. Huyo mtu ameishi akikugandamiza, nataka umlete chini. Hiyo kitu hiyo ni mtu ama ni kitu, whatever imeishi na kugandamiza. Sasa ishike uilete chini sasa. Tumia hiyo madhabahu. Tumia madhabahu ya mtu aliye mkubwa kukuliko. Huyo mtu ameishi anapambana wewe. Shika yeye, lete chini sasa. Hiyo roho imeishi inapambana wewe, ikamate uilete chini. Hiyo laana. Saidia wale wanaanguka. Saidia wale wanaanguka. Saidia wale wanaanguka please. Huyo mtu ameishi kama kikwazo, mlete chini now. Bring that person down. Bring down now. Mlete kwa akili, mlete chini. In Jesus name. Upokee neema isiyo ya kawaida sasa. Upokee madhabahu mapya. Upokee neema mpya. Thank you wahubiri. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Umebarikiwa sasa, maisha ni mapya. God bless you. Thank you. Thank you. Thank you. Unaweza teremka ukisikia kutoa sadaka sawa vile utasikia. Hiyo ibada si ya kawaida. Sawa.
Hiyo si ya kawaida. Wale mko nyumbani, you can give. Hiyo hata mimi sijaisikia, si ya kawaida. Si ya kawaida. Karibia. Unaweza tumia any. Kuna sasa simu yangu haipatikani, so ukisikia haipatikani is okay. Kuna watu nimeweka ndani, sitaki wakinikula kichwa. Nataka kwanza washike adabu. Karibia hapa. Sasa ukitoka hapa kunaenda kubadilika. Change. Na usikubali huyo mtu akuja kwako. Adui ya pasta ni pasta mwenzake. Niliomba sana hapo, nalilia Mungu sana. Sasa mmoja alikuwa ametoa 180 nisui. Ndio mimi nikaenda juu yake. Tukapitana kwa hewa hiyo. Usijiexpose wewe ukiwa pasta. Ndio unaona mimi ushinda hapa tu. Usijiexpose kwa hawa pastors wengine hawakutakii. Atakuweka kisirani. Ndio unaona mimi ninaenda bila kuzuilika. Sababu sijataka hata wakati sijataka kuingiana kwa wengi. Sababu wengine ni wachawi tu. Hataki kuona walk. Hawezi kufanyia hivyo nimekufanyia. Hataki kuona ukienda. Hataki. Sasa kuna faida gani sisi wote tuwe tumekwama? Hata tungekuwa sisi wote na hizo V8 zimekaa huko na Malexus. Hata tukienda mkutano ina command. Hata tungekuwa na fedha sisi wote, nikisema leo nimenunua viti 20 na wewe unaniambia na mimi nimekuletea 30 na mwingine na mimi nimekuletea 20. Ni baraka kwa kingdom. Sasa wanataka wewe ufinyiliwe awe tu ni yeye. Usijiingize kwa wengi. Sasa ukitoka hapa leo usiku ujue kuna anga umegusa. Na hiyo umegusa enda uiandike mahali tu. Ujue hii nimeigusa. Liwe liwalo. Hii nimegusa hii. Hii nimegusa hii. Tutakutana kesho. Leo usiku tunaenda kufanya kazi za kiroho. Leo usiku. Msikose kuamka. Tunaamka tufanye kazi za kiroho leo usiku. Tukiamka hatujiombei, ni unaombea kazi ya kesho. Unaombea nafasi ya kesho. Wale labda kesho utakuwa kazini, hautakuwa, unaombea hiyo nafasi. Mungu, mimi sitakuwa lakini nimesimama kwa hiyo nafasi. Tumia mtumishi wako kesho. Bwana aonekana kesho. Hakuna Wednesday nimeona Mungu kama hii Wednesday imepita. Kulinyesha mpaka sijui saa ngapi na watu walikuja wakajaa. Na kulinyesha mpaka sijui saa ngapi. Hata nilijua wata, ndio nikajua kumbe hiyo maombi tunaomba iko na nguvu. Inua mikono juu. Anza dakika moja, nataka tuongee na watu. 1 minute. 1 minute. Anza kuachilia watu wakuje kesho kwa ibada. Fungua kinywa chako. Anza kuachilia watu. Achilia watu kesho wakuje kwa ibada. Waachilie. Achilia wagonjwa wakuje wapone. Achilia wafungwa wakuje wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Achilia watu wakuje kwa ibada ya kesho. Waachilie sasa. Na achilia watu. Na achilia kwa ibada. Oh my Father, ukubalike kwa anga. Madhabahu ikukubali. Roho ya ukuhani ikukubali. Na kuondolea vitu vya anga, kuondolea vikwazo, kuondolea vizuizi na kuondolea limitation. Somebody pray. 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 Hiyo nyumba iwe na baraka. Isiwe na laana na isiwe na kikwazo. I bless you. Hiyo nyumba ibarikiwe. Somebody pray. Awabariki. Msikwame. Awaondolea vizuizi vya anga. In the name of Jesus. Mubarikiwe kama watoto wangu. Mfaulu. Somebody pray. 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 Ita watu kesho. Naita wagonjwa. Nawaita. Naita watu wakuja waokoke. Naita kingdom financer. Kwa jina la Yesu. Naita watu wakuja wapone. Naita. Nawaita kwa jina la Yesu. Nawaita waliozuilika, nawaita kwa jina la Yesu. Nawaita kule wameshikwa. Nawaita roho zilizofungwa naziita, zilizozuiliwa naziita. Naita wamama na wazee.
Naita watu wapone, watu wapone. Maagent wa hii anga washikwe, wakombolewe kwa jina la Yesu. Kibali cha Bwana kionekane, neema ionekane, damu ya Yesu itembee, kuwe na uponyaji, kuwe na ukombozi, kuwe na miujiza, miujiza, miujiza itendeke, ukombozi, miujiza, watu wapone, neema itembee, watu wakombolewe, miujiza itendeke, watu wapone, nguvu za Bwana zionekane, roho wa unabii atembee. Inua hiyo mikono juu, jiwekelee mikono, sema kutoka leo maisha yangu imebarikiwa, mimi ni baraka, kile nitaanza kimebarikiwa. Hii njia ninaiendea ni njia ya baraka. Maisha yangu imejaa ulinzi, hakuna adui atapenya kwangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu natangaza baraka mpya, natangaza mwanzo mpya usiku wa leo. Nimewatuma na kibali na baraka, nimewatuma mahali wataenda wasikwame na wasizuilike. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa ile kazi ulikuwa umekusudia leo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Pe Bwana sadaka mzuri ya makofi. And now may the grace and the love of God. Amen. Sasa wale mtakuwa around, tufike mapema kesho, na wale mko kwa TV tunakutana kesho kwa healing and deliverance. Bwana Yesu awabariki. Tunapumzika hii wiki, tunapumzika sababu sasa tumebadilisha maombi ni once a month, ndio tunaenda hiyo dry. Sasa uko na nafasi ya kuinua madhabahu ya maombi, sababu sasa haukuli, sasa mpaka uombe. Huwa kuna kashida, mtu akitoka fasting anasikia ni kama ameomba akamaliza maombi yote. Hapo ndio mtu ukamatiwa. So now you have to maintain ile maombi ya kawaida. Kama ni ya saa 9 ya asubuhi mapema, you have to maintain that prayer. Sawa sawa. Bwana Yesu awabariki. Wale hujaleta viti, usipitwe, make sure umeleta viti. Wewe sijaona viti yako. Hii wiki ya. Make sure umeleta viti. Tutoe hii aibu kwa nyumba ya Mungu. Hizi plastic tutoe. And now may the grace and the love of God. Shalom. God bless you. Thank you so much.
Naandikangwa siku 3 na kunywa nafutwa.
Unakunywa.
Ameahidi Mungu kwenye Zaburi 128 mstari wa 2 kuwa heri kila mtu amchaye Bwana.